Naitwa Johaness John, Success Coach. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye amejikatia tamaa. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye huoni mbele yako. Inawezekana kwenye maisha yako umejiona ni mtu ambaye huwezi ukafanya jambo lolote likaleta matokeo yale unayohitaji. Umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu, unajilaumu, lakini pia unawalaumu wazazi wako. Unasema kwamba kwa nini wazazi wangu ni maskini? Kwa nini wamenizaa mimi? Kwa nini nisingezaliwa mbwa Ulaya? Kwa nini nimekuwa Mtanzania au nimekuwa mtu kutoka bara la Afrika? Umekuwa ni mtu ambaye unajishusha viwango kila kukicha. Lakini pia inafikia hatua unajiona kwamba yes, hauwezi ukafanya jambo lolote likaleta matokeo. Inawezekana sawa, umekuwa ni mtu wa kujaribu hili na lile, lakini bado halileti yale matokeo. Inafikia hatua unajihukumu, unasema wenda nimerogwa, wenda nimelaniwa, wenda mimi sio fungu langu, wenda mimi niko kwenye fungu la watu maskini. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hakuna mtu yeyote ameumbika kuwa maskini hapa duniani. Hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kuwa na pesa ndogo, pesa chache hapa duniani. Hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kuwa ni mtu wa kutia huruma. Una nguvu, umeumbika kuwa ni mtu bora na kuimiliki hii dunia. Umeumbika kuwa ni mtu maarufu na namba moja hapa duniani. Kila mwanadamu na kila kilichoumbwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Inawezekana imefikia hatua umejikatia tamaa, lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umekata tamaa mara ngapi, haijalishi umejishusha thamani mara ngapi, haijalishi umejiona kwamba wewe sio bora, sio wa thamani na hauwezi ukafanya jambo lolote hapa duniani, lakini leo nataka nikupe uhakika, una uwezo wa kuinuka kutoka mavumbini. Una uwezo wa kurejesha ile hamasa yako. Una uwezo wa kurejesha ile nguvu yako bila kuangalia hasara ulizozipata kwenye maisha yako, bila kuangalia ni wangapi wamekukatisha tamaa, bila kuangalia ni wangapi wamekushusha thamani, bila kuangalia ni ndugu wangapi wamekutengenezea hasara, ni ndugu wangapi wamekutegemea hadi wakakutengenezea hali ya umaskini hadi ukajichukia maisha yako. Acha kuchukia maisha yako. Haijalishi una miaka mingapi, una uwezo wa kuinuka tena na kuwa mtu bora hapa duniani. Chukulia mfano mzuri mwanzilishi wa KFC. Yeye alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa, alikuwa ni mtu ambaye amechoka, alikuwa ni mtu ambaye hawezi akapiga hatua wala kufanya jambo lolote. Lakini baada ya kufikisha miaka 65, baada ya kupitia kipindi kigumu cha maisha magumu, muda mwingine kutaka kujiua, lakini akaja akagundua kwamba kwa nini nateseka na wakati nina kipaji kwenye maisha yangu. Akaanza kutengeneza kuku. Kuku wale wakaanza kupendwa, lakini sasa nakwambia yuko zaidi ya nchi 150 anauza kuku wa KFC dunia nzima. Ameshaondoka, lakini vizazi na vizazi vimerithi ujuzi ule. Lakini leo kwa nini haufanyi jambo lolote ambalo kizazi na kizazi chako kitakuwa tajiri? Unaishi maisha yako ambayo haujali kizazi chako kitakuwaje, hauangalii mbele ya watoto wako watakuwaje, hauangalii je, wewe ukiondoka kizazi chako kitatengeneza historia gani, dunia itatengeneza historia gani kwa ajili yako? Nisingependa uishi kama kivuli hapa duniani. Anza kupenda maisha yako, anza kuchakata maisha yako, anza kufanya jambo leo kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisite kusubscribe ili upate kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.